Okoth, habari asubuhi.
Mzuri sana Gidi.
Mke wako alitoka nyumbani lini?
Alitoka Jumapili.
On Sunday, this Sunday, hii Sunday imepita.
Last Sunday ile ingine.
Ile ingine.
Yes.
Nini ilikuwa imetokea ndugu yangu?
Gidi, ni hali tu ya kawaida ya nyumba ya kukosana hapa na pale, ambaye nilimkwaza kidogo, alafu naye kisha akaamua kuondoka.
Ulimkwaza kivipi?
Nilimkwaza kwa njia ya matamshi tu, ndio nilimuongelesha vibaya.
Ulimuongelesha vibaya?
Nilimwongelesha vibaya.
Ulimtusi?
Sikumtusi, ila tu ni ile kwa hali ya hasira nilimwambia kwamba kama haamini kile nafanya basi anaweza nipa muda kidogo.
Ukimaanisha nini?
Yaani mimi mwenyewe huimba
Wewe uimba.
lakini narudi usiku.
Wewe ni msanii.
Sasa kwa ile hali
Wewe ni msanii.
Yes, msanii. Sasa mimi nikitoka nje labda nimerudi kuchelewa kulingana vile watakuwa wamenialika wale watu wameniachilia. Sasa kwa hiyo hali nikirudi labda amekasirika, amelala ama ametoka kazi amechoka, lakini sasa mimi sikuwa naelewa hiyo. Sasa nilikuwa namlazimisha vitu vingine ambavyo hata mwenyewe hakuwa anataka.
Vitu kama gani?
Yaani kwamba awe anapiga story sana ama awe na mtu wa kuongea ongea sana.
Yaani unataka ukija nyumbani umempata umelala, unamwamsha mpige story.
Sasa kumbe naye hakuwa anataka. Na alafu nilimuongelesha vibaya pia.
Hii kumuongelesha vibaya ulimwambia nini, ama ni maneno ambayo hutaki kusema hewani?
Niliongea nikamwambia kwamba kazini unaheshimu kazi lakini kwa nyumba uheshimu. Yes, sasa kwa hiyo hali alikuwa anakasirika sana.
Okay, mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Kwa mwaka mmoja sasa hivi.
1 year.
Yes.
Mmeoana kirasmi ama come we test?
Tulienda kwao na dada zake wananijua. Sasa kwa ile hali tulikuwa tunapanga sasa kulipa mahari.
Unajua kuna tofauti ya madada zake kukujua na kuoa mke kirasmi ile mpaka mamake wazazi wake wamekubali kwamba huyu ni msichana wetu tumekupatia.
Mama yake alikuwa amenipatia.
Kivipi na hujalipa mahari?
Kwa hiyo mama yake alinielewa kulingana vile tulikuwa tunaongea naye akanielewa. Sasa mimi nikamwambia tutapanga siku alafu tukuje. Yes.
Okay, kwa hivyo sasa hivi yuko wapi mke wako?
Yuko Kawangware.
Amehamia pale nyumbani kwako. Amehama pale nyumbani kwako.
Amehama hapa, ameishi Pipeline lakini kazi anafanya Kawangware.
Okay, na watoto, mlikuwa na watoto?
Alikuja na mtoto. Sasa huyo mtoto mimi ndo nilikuwa namlea.
Kwa hivyo alienda na huyu mtoto.
Alienda naye.
Wewe na yeye hamjapata mtoto eh?
Hatujapata mtoto bado.
Una miaka mingapi?
Na miaka 29.
29 na yeye?
Ana miaka karibu 25 hapo.
25 eh?
Yes.
Okay, shikilia hapo kidogo na mpigie simu baada ya habari za saa 2:30, sawa?
Haya, sawa sana.
Usikate simu, shikilia kwa line tuweze kusikia. Tunajaribu kupata Bi Masi aweze kushika simu yetu, na naomba Masi, ikiwa unatusikiza tafadhali, hebu shika simu. Masi, habari gani?
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo. Si unajua Radio Jambo?
Yeah.
Na unajua Patanisho?
Mm.
Sasa kuna jamaa ametutumia SMS hapa.
Ehe.
Anatuambia alikukosea sana, alikuongelesha vibaya na ukakasirika ukaondoka pale. Unamjua Bwana Okoth?
Namjua.
Ni nani wako?
Alikuwa bwanangu.
Oh, alikuwa bwanako.
Mm.
Yaani tayari mmeachana jamani.
Mm.
Na ilifanyika sijui mlikosana Jumapili.
Tulikuwa tunakosana tu but saa mimi niliondoka hiyo Jumapili.
Imekuwa ikiendelea kwa muda.
Mm.
Kwa hivyo on Sunday ilifika mwisho.
Ilikuwa imefika mwisho. Mm.
Hebu ongea kwa sauti kidogo tukusikie. Nini ilitokea mami?
Saa unajua ni amekuwa tu ile kugombana.
Ugomvi kila siku.
Sana mimi ndio nimekuwa nikifanya karibu kila kitu kwa nyumba, nalipa nyumba, yaani mimi ndio nimekuwa kama breadwinner.
Oh, wewe ndio breadwinner pale nyumbani.
So kila time nikipata, na unajua sama alinafanya kazi nafanya na madhake.
Na mama yake.
So kila time nikipata mshahara tu ikiingia, mamake anampigia simu anamwambia, so inakuwa ni kama amekaa akingojea anapangia vitu kama hizo.
Mm.
So na hiyo kugombana saa, yaani ni vitu tu mingi zingine hata huwezi eleza.
Okay. Yaani wewe ndio unagharimia kila kitu pale nyumbani, rent, chakula, kila kitu.
Ya, sasa mimi nikamwambia mimi nitalipia mtoto shule na nifanye shopping, vitu kama nyumba mwanamke akifanyiwa na mwanaume huwa ana feel so good, but saa yeye anasema hiyo nyumba si hata wewe unalala.
Mm. Anakuambia ati hiyo nyumba hata wewe pia unalala.
Nikifanyia hiyo shopping si hata nyinyi mnakula. Sasa mimi nikashindwa, mwanaume hafai kuongea hivyo.
Mm. Na hayo ndio mambo ilikukasirisha ukaamua uondoke.
Yaani ni mengi tu tena mahali tunashiriki tunaenda na kanisa na dadangu hataki tukionana na dadangu, na si ati mimi nafanya kazi Monday to Friday.
Mm.
Saturday saa ile siku nataka tu kuenda kama kuosha kanisa, anasema tukae kwa nyumba, na si ati tukikaa tuko kimoja, ni ile kugombana tu.
Mm.
Saa mimi yani nilichoka tu.
Ah, okay. Okay, yuko hapa kwa line. Bwana Okoth.
Yes, Gidi.
Umesikia vile mke wako anajieleza?
Ya, nimesikia.
Kwanza kabisa augharimii mahitaji pale nyumbani, yaani umemwachia kila kitu.
Ndio.
Pesa ikiingia, ngoja nimalize. Pesa ikiingia, kwa sababu anafanya kazi na mama yako. Pesa ikiingia, mama yako anakupigia simu. Pesa yake, salary yake ikiingia, anakupigia simu, imeingia. Wewe unaanza kumpangia yale mambo ambayo anafaa kushughulikia pale nyumbani, na si pesa yako, ni pesa yake. Alafu kisha pia anasema kwamba hutaki hata aonekane, yani aonane na watu wa kwao, especially babake. Ukisikia anakutana na babake, unaanza kuleta kizuizi na hapa na pale. Hebu muongeleshe basi tusikie, uombe msamaha na tuone kama ataweza kukusikiza.
Hello mama Masi.
Yes.
Sasa
Poa.
najua nilikukosea, yenyewe vile umesema ni ukweli, na hata mimi mwenyewe najutia vile umesema ni ukweli. Kuna hata hapo nyuma mwenyewe unaelewa kazi yangu ilikuwa chini kidogo, na saa hii kazi yangu nimerudi. Hapo nyuma wewe pia unanielewa tu kwamba kuna miezi kazi yangu inakuanga nzuri na kuna miezi kazi inakuanga mbaya. Nafikiri unanielewa tangu tukae na wewe. Hapo nyuma nilikuwa nalipa, na sasa hii miezi ambazo umelipa hizi kazi ilikuwa mbaya mama, hata wewe mwenyewe unaelewa tu. Ha? So leo nilikuwa naenda mpaka Tanzania, inabidi unanipatafutia fare ndio niende, kwa ajili kazi yangu ilikuwa chini. Ha? Na hata huyo mama unasema ndio alikuwa chanzo cha mimi kukosana na wewe, na mimi nimekukatalia Masi.
Lakini unajua, wachana na hizo vitu zote.
Tafadhali.
Unajua ile kitu yenye ulisema wasi yenye sitawahi sahau kwa maisha yangu ni nini?
Najua. Nisamehe tu, nipe nafasi moja tu mama tafadhali.
Hebu tusikie alisema nini? Ni nini alisema?
Unajua mi wakati tulipatana naye alinipata nikiwa na mtoto.
Mm.
Na mtoto wangu alikuwa nyumbani, hata wazazi wangu walikuwa wamekataa nikuje na yeye kwa sababu si unajua saa zingine hawataki juu yeye ndio wako pale na mama yangu.
Mhm.
Sasa mimi nikamkubalishia tuendee mtoto. Mtoto wake alimchukua kama babake, Yesu alikuwa anamlinda, lakini wakati wa kugombana nilikuwa namwambia asihusishe mtoto mahali katika ugomvi yangu mimi na yeye.
Mm.
Hiyo siku aliniambia niende nifanye umalaya na nirudishie mtoto wangu babake. Hiyo mi hata juzi alinipigia niambia anataka kuongea na mtoto, nilimwambia ako kwa babake.
Eish.
Kwa sababu hata sasa hivi mtoto akiangalia zile picha tulikuwa tunapigwa, nilimwambia kwa nini mama tusirudi kwa baba? Nikamwambia baba alihamanga Kenya.
Mm.
Hiyo kitu iliniuma, na mimi hata akiniomba msamaha mimi nishamsamea na nikamwachilia, but sasa kurudiana hapana.
Mm. Hiyo ilikuuma sana, yeye anakuambia upeleka mtoto kwa babake, na tayari alikuwa ni kama shakubali huyu mtoto, lakini wakati wa ugomvi analeta hiyo mambo ya mtoto tena.
Hizo issues za mtoto, mtoto ako na ile kifua, anakuanga na shida ya kifua usiku akilala kama anang'orota, anamchapa usiku. Sasa hiyo kitu inaniuma mi kurudiana naye haki hata mkijaribu mi siwezi, lakini mi nishamsamea na nikamwachilia kwa sababu hata mi nataka amani kwa na Mungu.
Hai.
Mm.
So mimi haki siwezi, nishamsamea, endelee na maisha yake vizuri.
Okay, Bwana Okoth, ungependa kusema nini hapo?
Bwana Gidi, kusema ukweli, kuna mahali amesema ambaye mimi sikusema kweli.
Mm.
Mimi sikusema kaenda afanye chenye amesema.
Mhm.
Na mimi sikusema arudishie baba yake mtoto. Hata huyo mtoto sijawahi ongea chochote kuhusu baba yake mtoto akisikia.
Lakini si ndio huyu anasema hapa jamani.
Yaani
Umesahau kama wakati niliondoka siku ya Monday, siku ya Sunday, Monday alikuja kazini anataka kuleta furugu ati mimi nifutwe kazi ndio niamini yeye ni mwanaume. Hizo vitu zote uliongea, mimi nilikwambia wewe usisahau hata topic hata moja. Aliongea hizo vitu zote, kwa nini nikuwekelee?
Gidi, mimi mwenyewe kweli siwezi sema uongo.
Mm. Mhm.
Na hata ule mama ambaye alipatia Mercy kazi, mimi ndiye niliye connect Mercy na huyo mama kazi, sio mama yangu mwenyewe.
Mhm. Mhm.
Mimi ndio nilisema Mercy apewe kazi.
Okay, lakini anasema wakati mlikuwa mnagombana ulijaribu kusambaratisha kazi yake. So, hata kama ilikuwa ni hasira, sema tu labda ilikuwa ni hasira na usamehewe na tuone vile tunasuluhisha kwa badala ya kukataa, kwa sababu yeye ndiye anasema hivyo.
Gidi kusema kweli hata
Mm.
kuna mengine niliongea kwa hasira, lakini ilikuwa na hasira, lakini mengine sikuongea Gidi.
Mm. So useme tu ilikuwa ni hasira. Mm. Okay, sasa bwana Okoth, eh?
Yes.
Hii kazi yako unasema eti kitambo hapo awali ulikuwa unalipa, ulikuwa unashughulikia gharama za pale nyumbani.
Yes.
Okay, kisha nini ikatokea?
Kuna miezi kadha wa kadha mimi nakuanga na kazi, lakini miezi kama January, February, March mpaka mwezi wa 4 hapo sikuangi na kazi yangu ilikuwa nzuri
Mm. Okay, unafanya hii usanii, unafanya usanii aina gani?
ya gospel.
Gospel aje? Yaani
Yaani naalikwa kuimba pale.
unaalikwa kuimba. Ah, umefanya ma recordings.
Niko na records kama 3 hivi.
Okay, kwa hivyo wewe unaalikwa labda wapi? Makanisa ama wapi? Mm.
Makanisani Tanzania kule huku nje na huko.
Okay, kisha wanakulipa.
Yes.
Na hiyo ndio taaluma yako, hauna kazi nyingine tena.
Sina nyingine tena Gidi.
Na mbona usijaribu labda kupata kazi nyingine ya mchana hivi, alafu ukialikwa unaweza enda hiyo kuimba?
Tulikuwa tumepanga naye, hata nikawa nimepata pesa kidogo juzi nikamwambia
Mm. Nakuuliza kwa nini haujaweza labda kuamua kufanya kazi nyingine kisha uimbaji iwe tu ni kama kazi ya ziada?
ndio huo mpango sasa nilikuwa nimeingia.
Okay, ulikuwa kwa mpango. Okay. Haya. Kwa hivyo Bi Mercy, ni kweli kwamba mume wako hapo awali alikuwa anagharamia mahitaji pale nyumbani, kisha labda kazi kwenda chini ndio akakuachia majukumu?
Hiyo ilikuwa last year na si ati amegharamikia for long. That time sikuwa nimeleta mtoto.
Mm.
Sasa naona ni tangu tuseme tu hii from January mimi ndo nimeanza hizo vitu zote.
Mm.
Na unaweza imagine hiyo siku yenye tulikosana, hiyo Monday yenye alikuwa anakuja kazini ati kunifuruga, alinikujia na list.
Mhm.
Nimrudishie mpaka pesa yenye niliendea mtoto, pesa yenye tulikuwa tunakula, sijui pesa ingine alinikopesha.
Mhm.
Tulihesabu na mimi sasa nikahesabu na yangu ile yenye nimempea, kama hiyo yenye anasema nilikuwa nampea fare akienda TZ.
Mm.
Nilimpea 2500 na 50 juu, hata muulize sahi kama ni uongo. Kwa hivyo vile nilimrudishia mimi, hata nilitoa roho yake kwake. Imagine ananilipisha mpaka pesa yenye mtoto alikuwa anakula, hata angenilipisha yangu.
Hiyo ni wakati mnatengana. Kwa hivyo alipiga hesabu mpaka vile amekuwa akishughulikia mtoto wako pale nyumbani.
Aliandika hiyo list mpaka kuna kitenge aliniletea kutoka Tanzania, lakini nilishonesha na pesa yangu, ananiambia niwache. Nikamwambia nikikuachia na unanipea na pesa ya kushona. Yaani
Mkapiga hesabu balance ikabaki kwamba wewe ndio unalipa 2550 ama ilikuwa pesa ngapi hapo?
sasa alipiga hesabu ikakuja 8000. Sasa ile mimi nikamwambia sitalipa chakula kwa hata yeye alikuwa analipa, lakini alinilipisha yenye alinipea, nikaendea mtoto vitu kama hizo, na mimi nikafanya yangu tuka minus yake ikabaki ni mimi ndo namlipa 2500.
Okay. Okay, mukapiga counting ikabaki wewe ndio uko na balance yake. Aki jamani, Bwana Okoth.
Yes Gidi.
Mbona ungelifanya hivi jamani? Ai.
Gidi kusema kweli hata mwenyewe tukiangalia Gidi, mimi siwezi hata tukipiga hesabu kwa muda wote tumekaa naye. Kuna nikisema tu ni hesabu pesa ambayo nimetumia Gidi. Kweli hiyo pesa inaweza baki hivyo kweli?
Okay, anyway, hata kama ni hivyo lakini ndugu yangu, hata kama ni hivyo hauwezi kumpigia mke wako hesabu hata kama mnaachana kwa muda eti akulipe pesa fulani.
Gidi, kuna
Eh?
vitu nilikuwa nimenunua na hizo vitu hazikuwa zangu.
Mm. Okay. Kwa hivyo ulikuwa unapiga hesabu ya vitu ambavyo ulikuwa umenunua asiende navyo, eh?
Na Za wenyewe sio zangu, hata mwenyewe bado sijalipa.
Okay. Hiyo hata sio topic. Topic ni vile mnaweza rudiana, lakini inaonekana kwamba mke wako ni kama ashaamua, ana msimamo fulani ama labda anahitaji muda kidogo. Sijui labda Bi Mercy wewe unaonaje? Unahitaji muda ama ushaamua hautaki kurudiana na Bwana Okoth?
Haki, mimi kabisa kabisa nishaamua kwa sababu sitaki tena kushikwa na
Okay, kwa hivyo hautaki kurudiana na Bwana Okoth, tuseme hivyo. Nataka kumaliza hii kitu vizuri. Hautaki kurudiana na Bwana Okoth, eh?
ya. Hapana, mi sitaki.
Okay. Bwana Okoth, maoni yako ya mwisho kwa sababu mke wako ni kama hataki kurudiana na wewe.
Gidi, mimi sina shida. Nilikuwa nataka kujua nini msimamo wake.
Ulikuwa unajua msimamo wake na umesikia msimamo wake sasa.
Nimesikia msimamo wake na nimeelewa, lakini kama kuna yale ambayo amesema mimi sikufanya, ni Mungu mwenyewe atajibu tu Gidi. Sababu mimi namuogopa Mungu na siwezi fanya kitu ambacho hakihusiani na Mungu. So kama kuna kitu mimi ameongea, lakini mengine sikuongea, na Mungu mwenyewe ndiye atakayesuluhisha. Sasa mimi nilimpenda huyu msichana, nikamfanyia kila kitu Gidi, nikampa kazi, nikaingiza mtoto shule, mtoto hakuwa na birth certificate, nikaletea mtoto birth, jina langu likaandikwa kwa mtoto. Ana Gidi. Sasa kama hayo yote nimefanya hivyo, alafu sasa mengine anaongea kwa kunisingizia, Mungu mwenyewe atajibu tu.
Okay. Bi Mercy, ungependa kusema nini kuhusu hayo?
Mi hizo vitu zenye anasema nimemzingizia, mi nimeongea tu ile kitu yenye aliongea exactly. But sasa mimi asikuwa na uchungu wangu kwa mi nimemwachilia na mi sahii naendelea tu. Naona sahii roho yangu iko na amani, so na sitaki tena anipigie simu akinitukana ama tukigombana. Sasa mwenyewe alisema tusipigane simu na akalamba chini akasema nitamtafuta. Sasa sijui mbona ananitafuta tena.
Alilamba chini unamaanisha nini?
Yaani aliapa akilamba chini.
Oh, aliapa akilamba chini.
Akasema mi nitamtafuta.
Okay, kwa hivyo maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia ni gani?
Mi namwachia tu na amani. Mi sina neno ingine yake.
Hautaki mambo yake tena.
Mm-mm.